Ni vazi ambalo halionyeshi maungo ya mwili. Ni ubora wa kitu, kwa hiyo bei lazima iwe kubwa. Kwa hiyo kama kitu kikiwa kibaya huwezi ukauza kwa bei kubwa, lazima uuze bei ya chini. Kwa hiyo kitu kikiwa kizuri lazima utauza bei angalau.
Mtazamaji wa Tbr24 Media, kama ilivyo kawaida, kipindi hewani ni lifestyle ambayo tunagusia masuala mbalimbali, namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Na hii leo bado hatupoi na hatuboi, bado kazi ni iko pale pale. Tunaendelea kupiga story na baadhi ya wadau kuhusiana na mitindo fulani ya mavazi, lakini leo tunaenda kuzungumzia vazi la abaya. Sasa naenda kuzungumza na muhusika wa hili duka kuhusiana na vazi hili la abaya ambalo kama limechukua nafasi hivi kwa upande wa akina mama na akina dada. Twende tukapate madini kuhusiana na vazi hili. Nyuma ya kamera ni mwanangu sana J7, jina langu ni Jerwin Jackson. Let's do this. Wanadada, habari za majukumu?
Habari za majukumu nzuri za kazi.
Salama kabisa, mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Kwa faida ya anayetutazama kwa hivi sasa, angetamani pia kufahamu jina lako pia.
Mimi naitwa Asia.
Sawa bwana Asia, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mimi na wewe kuhusiana na vazi ambalo linafahamika kama abaya ambalo ni kama lime make headline kwa hivi sasa kwenye upande wa mitindo kwa kina dada na kina mama. Pengine unaweza kutufahamisha kwa undani ni abaya ni vazi la namna gani?
Vazi ni baya zuri, ni vazi zuri sana na pia ni vazi ambalo la heshima. Ukivaa mtu unakuwa upo uhuru na vazi lako. Ni vazi ambalo mtu akivaa sio kusema litambana mwili, hapana. Ni vazi zuri sana, vazi la heshima, halionyeshi maungo ya mwili. Kwa hiyo ukivaa hilo vazi unakuwa upo na uhuru na vazi lako.
Okay, sawa. Hivi ni kwa nini wanalipenda sana akina dada na akina mama kuvaa hii vazi la abaya?
Kwa sababu ni vazi zuri na ni vazi ambalo ukivaa unaonekana umevaa nguo ya heshima, umevaa nguo ya kujistiri. Ni vazi ambalo halionyeshi maungo ya mwili.
Okay, sawa. Tunatamani pia kufahamu kuna utofauti wa abaya pamoja na hijabu, pengine kutakuwa kuna utofauti wake bila shaka.
Utofauti hijabu ni hayo mahijabu meusi. Ni mahijabu meusi, abaya zinakuwa na marembo. Hijabu hazina urembo. Umeelewa? Kwa hiyo abaya kama hivyo unavyoziona hapo, hizo tunazoziuza hapo zina marembo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwani kuna utofauti wa abaya na pashmina?
Utofauti upo. Pashmina ni tofauti na abaya.
Tofauti wao unakuwaje kwa mfano?
Utofauti wake unakuwaje? Kwa mfano kama hiyo abaya hapo unavyoiona, abaya hiyo ni pana. Ni pana, alafu pashmina ile imekaa kama kikoti fulani hivi. Sio kusema inakuwa ni pana sana inamwaga, hapana. Ila japo na yenyewe pashmina na yenyewe pia ni vazi ambalo ukivaa unakuwa umejistiri na lenyewe ni vazi zuri tu. Kwa hiyo yote ni mavazi mazuri, ila abaya kama unavyoziona hapo hivi ziko jinsi zilivyopana, mtu akivaa mwenyewe anakuwa huru na vazi lake.
Bana, sawa. Ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia kwenye abaya ambazo unaziuza? Ninazungumzia mfano kama rangi na vitu vingine kama hivyo.
Kitu cha kuzingatia, napenda kuwazingatia wateja. Ehe, mteja akisema mimi nataka rangi fulani, unatakiwa umzingatie mteja wako. Umletee kitu ambacho yeye anakitaka, ambacho anakipenda, ili tusikimbize wateja.
Bana, sawa. Mwitikio wa wateja mpaka hivi sasa wa abaya ukoje mpaka sasa?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, watu wamenunua abaya kwa wingi. Kama mnavyoona duka letu limechea, wateja wamezigombania abaya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Watu wamezinunua sana.
Bila shaka wanasema penye faida pia pana hasara. Sasa pengine kwenye uuzaji wako wa abaya, na nasikia pia zina bei kidogo, zinauzwa kwa bei ghali kidogo, pengine changamoto gani nyingine ambayo umeshakumbana nayo katika uuzaji wako wa mavazi haya abaya?
Changamoto zipo, sio kusema changamoto hazikosi, changamoto zipo. Kwa mfano kama sisi hapa mteja kuna wateja ambao wananunua kwa keshi, na kuna wateja ambao wanawekesha. Kwa hiyo unakuta mteja mwingine anawekesha. Kwa hiyo anawekesha anakaa muda mrefu. Na unakuta mteja katanguliza hela nusu, labda kaenda kakaa miezi mitatu. Aya, miezi mitatu siwezi mimi kuweka nguo miezi mitatu wakati aliyekuwa watu wengine wana uhitaji, kwa hiyo lazima niuze. Kwa hiyo nikiiuza ile nguo akija mwenyewe ndo pale anapoanza kunifokea kwa nini nimeuza nguo yake. Sasa na mimi kama mfanyabiashara siwezi kuweka nguo miezi mitatu minne, siwezi. Kwa sababu nakuwa nimemwambia mwezi mmoja huo ndio umeshamaliza kulipia. Sasa yeye kapitiliza. Kwa hiyo inakuwa ndo hivyo.
Okay, sawa. Kwenye swala zima la bei inaleta changamoto. Hivi ni kwa nini pia bei inakuwa ghali kidogo?
Bei lazima iwe kubwa kidogo kwa sababu wewe mwenyewe unaona ubora wa kitu. Ubora wa kitu, kwa hiyo bei lazima iwe kubwa. Kwa hiyo kama kitu kikiwa kibaya huwezi ukauza kwa bei kubwa, lazima uuze bei ya chini. Kwa hiyo kitu kikiwa kizuri lazima utauza bei angalau.
Okay. Sawa, kwenye kipindi hiki ambacho tupo mfungo mtukufu wa Ramadhan, pengine kwenye duka lako naona limesheheni kweli kweli. Kuna punguzo yoyote pengine mteja anaweza kujipatia?
Atipunguzo zipo. Sio kusema labda kwa kuwa sisi tunauza sijui abaya 100,000 basi tutauza abaya 100,000 hiyo, hapana. Ukiomba mteja, bosi anakusikiliza, anakupunguzia kwamba mimi jamani sina 100,000, naomba mnipunguzie, unapunguziwa. Hati punguzo ipo jamani, wateja karibuni kwetu.
Bana, sawa. Kwa wale ambao wamebarikiwa, akina mama, akina dada ambao bado wana wenzi wao, wameolewa lakini mpaka sasa bado hawajapata kununuliwa na wenzi wao abaya. Zungumza kwanza na wanaume wanaokufuatilia hivi sasa.
Mimi ningependa kuzungumza na wanaume. Wanaume jamani, acheni ubaili. Acheni ubaili kabisa wanaume. Wapendezesheni wake zenu, wapendezesheni wanawake zenu. Unajua unapompendezesha mwanamke akipita barabarani, wewe huko mwanaume ulioko ndani unasifiwa, mke wa fulani kapendeza jamani. Mwanamke wa fulani kapendeza, inakuwa ni vizuri kuliko kumfuja mke wako. Kwa nini umfuje mke wako? Wakati aliyakuwa una uwezo wa wewe mwanaume wa kumnunulia mke wako abaya. Jamani, wanaume ambao hamjawanunulia wake zenu abaya, ambao hamjawanunulia wake zenu pashmina, tunawaomba jamani wanaume mwanunulie na wenyewe wajisikie wanaume.
Okay. Sa kuna tabia ya baadhi ya wadada huwa wanapenda sana kuvaa hizi nguo za abaya pamoja na pashmina kwenye kipindi kama hiki, mwezi mtukufu Ramadhani ndo wanavaa, lakini kidogo ikiisha hiyo wanavaa nguo zao nyingine ambazo pengine sio nzuri kwa jamii ya Kiafrika. Zungumza nao pia nao.
Mimi ningependa kuzungumza nao kwa sababu mwezi mtukufu ni mwezi wa kujistiri. Sio mwezi mtukufu tu ndio mwezi wa kujistiri. Miezi yote mtu anatakiwa ujistiri. Ukiwa kama dada, kama mwanamke, unatakiwa ujistiri muda wote, usionyeshe maungo yako. Sio kusema kwa sababu mwezi mtukufu umefika ndio mwezi wa kujistiri, hapana. Wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ujistiri, ufiche mwili wako, watu wengine wasiuone. Kwa sio mwezi mtukufu tu ndio mwezi wa kujistiri, hapana, ni miezi yote unatakiwa mtu ujistiri.
Mtazamaji wa Tbr24 Media, bila shaka kuna kitu ambacho umekipata kuhusiana na vazi la abaya ambalo nimetia kambi kwenye duka hili kuzungumza na anayehusika hapa kuhusiana na vazi hili la abaya kama analifahamu, na bila shaka ameweza kudadavua kwa uzuri kabisa na mambo yamekwenda vizuri kabisa. Ilikuwa ni mwendelezo wa kipindi chetu cha Lifestyle, bado kinaendelea, lakini kwa hivi sasa tunaweka nukta kwa namna hiyo. Nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu sana J7, lakini alikuwa anaendesha kipindi hiki. Jina langu ni Jeruini Jackson. Endelea kufuatilia Tbr24 Media.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.